Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Tunaendelea kuchambua lulu za Sheikh Muhammad bin Nasir radhiyallahu anhu. Sheikh anasema wathiqan kana rashadi Abdallahi ibnu Hamadi huwa abi wa'timadi almadad shaykhur rijali shaylillah shaykhur rijali Abdallah nurul jamali anta zahidul jalali almadad shaykhur rijali. Naam, hapa tuangalie sifa ambazo Sheikh Muhammad bin Nasir kampatia shekhe wake. Tuangalie sifa hizi kuu mbili. Huwa abi wa atimadi, yeye ni baba yangu, lakini pia yeye ndiyo tegemeo langu. Yeye ni baba yangu, lakini pia yeye ndiyo tegemeo langu. Ina maana gani? Maana yake ni kwamba Sheikh Abdullah bin Ahmad al-Qadiri radhiyallahu anhu alikaa katika nafasi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimpatia. Alijua wajibu wake na kile ambacho alichokuwa nacho, kwamba akapatiwa elimu, lakini alijitahidi elimu yake iwe na manufaa katika jamii, mpaka Sheikh Muhammad Nasr kufikia hatua ya kusema haya maneno. Maanake ni kwamba kafaidika mengi kwa shekhe wake. Maanake hapa kuna mizani kwamba shekhe amesimama katika nafasi yake na mwanafunzi wake alisimama katika nafasi yake. Maana yake mizani hii ikiwa sawa, basi jambo ambalo limekusudiwa litakuwa katika hali nzuri na litafika malengo yanayohitajika. Hapa shekhe kumsifu shekhe wake pia ni somo kwetu muridi, ni somo kubwa sana kwetu muridi. Tunakumbushwa kwamba muridi anapopata ijaza anakuwa na kazi ya kuongoza nafsi yake na kufuata maamrisho anayopewa na shekhe wake. Lakini kuna mtihani ambao muridi unakuwa unamngojea mbele yake. Ni mtihani gani? Mtihani ambao kila muridi unamngojea mbele yake ni mtihani wa cheo. Ulikuwa muridi wa kawaida, lakini leo ni khalifa. Ulikuwa muridi wa kawaida, lakini leo ni katibu katika sehemu fulani ndani ya tarika. Ulikuwa ni muridi wa kawaida, lakini leo ni mwenyekiti sehemu fulani ndani ya tarika, na vyeo vingine tofauti vinavyopatikana ndani ya tarika. Vyeo hivi vyote ni mfumo ambao umejengwa, na ili huu mfumo uweze kwenda vizuri, maanake ni kwamba kila sekta isimame katika nafasi yake, na hakuna anayesimama katika hizo nafasi isipokuwa ni muridi. Kwa hiyo Sheikh Muhammad bin Nasir radhiallahu anhu anaposema huu beti, anatukumbusha muridi, tunapopata vyeo tuwe kama Sheikh Abdullah bin Ahmad al-Qadiri radhiallahu anhu. Kwa nini? Alikaa katika nafasi yake na alikuwa anajua nafasi yake ni nini kwa kile ambacho alichopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Maanake ni kwamba unapokuwa katika sekta ya uongozi, wewe ni khalifa, angalia haki ya khalifa ni nini. Umeshaingia katika jahazi muhimu la watu ambao watakaoongoza twarika. Kwa hiyo wewe mtu mmoja unapofeli, maana yake huku nyuma kuna watu wanakutegemea. Mwisho wa siku utawafelisha, mwisho wa siku utawarudisha nyuma. Tumekuamini wewe ni khalifa, tumekupatia ukhalifa, basi simama katika nafasi ya ukhalifa. Khalifa anatakiwa awe vipi?
Tumekuamini katika nafasi ya uongozi fulani, basi kaa katika nafasi hiyo. Maana yake wewe na muridi wengine ambao mpo katika uongozi mnakuwa ni dira, mnakuwa ni macho ya shekhe ambaye yupo kwa wakati huo. Mfano, kwa muda huu tuna mlezi wetu Said Uthman, Allah ampatie afya iliyokuwa nzuri na umri mrefu wenye manufaa. Maanake ni kwamba viongozi wetu jukumu lao ni nini? Jukumu lao ni kuweza kukumbuka ubeti wa Sheikh Muhammad bin Nasir radhiyallahu anhu, wathiqan kana rashadi Abdallah ibnu Hamadi huwa abi wa atimadi almadad shaikhu rijali, kwamba Shekhe Abdallah alikaa katika nafasi yake ya ushekhe na Shekhe Muhammad Nasr alikaa katika nafasi yake. Maanake shekhe alijua kutii mbele ya Shekhe Abdallah na Shekhe Abdallah alijua awe vipi mbele ya Shekhe Muhammad bin Nasr radhiallahu anhu. Sasa mambo yakaenda vizuri mpaka leo twarika bado tunayo, na shekhe alikuwa sana akihusia kwamba twarika tunayo, basi tujitahidi kuitunza ili watu wengine wanaokuja wawe nayo. Maanake ni kwamba vizazi vinavyokuja viweze kuikuta twarika. Haitoshi kuikuta twarika peke yake, bali waikute ikiwa katika hali iliyokuwa nzuri, waikute ikiwa na mifumo ya ibada iliyokuwa mizuri. Sasa hii mifumo yote hii ipo kwa wale ambao waliopewa dhamana ya kuunda na kuiendesha na Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni amana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anapokuchagua wewe leo kuwa khalifa, maana yake ni kwamba kuna amana ameshakupatia, na mwisho wa siku utaulizwa, tulikupa amana ya ukhalifa, uliitendea kitu gani? Tulikupa amana ya kuwa mwenyekiti katika mkoa fulani ndani ya tarika, umeifanyia nini? Wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia katika nafasi ya uongozi, basi ni muhimu na ni vyema sana kuweza kumwenzi shekhe wetu kwa mafundisho yake na nini anahitaji sana kutoka kwetu, ili muridi uweze kuvuka huu mtihani mzito. Pale ambapo unapopata cheo, unatakiwa uwe na sifa kuu moja, uwe na ikhlas, ufanye vitu kwa ikhlas kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani hayo ndiyo yawe malengo yako. Maanake ni kwamba hutokuwa unafanya tathmini leo nimevaa kilemba gani, hutokuwa unafanya tathmini leo nimevaa saa aina gani, hutokuwa unafanya tathmini leo nimevaa sendo za bei gani na za aina gani. Tathmini yako itakuwa kwamba watu walio nyuma yangu mimi wamefaidika na kitu gani katika uongozi wangu. Mimi ni mwenyekiti, basi wale watu waliokuwa nyuma yangu wanaonitegemea mimi, amana Allah alionipatia, wamenufaika kwa kitu gani? Nipo katika wizara ya fedha, muridi wenzangu wamenufaika na kitu gani kupitia mimi? Nipo katika wizara ya elimu, muridi wenzangu wamefaidika nini kupitia mimi? Hiko ndio kipimo sahihi cha kuweza kujua kwamba upo katika njia sahihi au haupo katika njia sahihi ndani ya cheo ulichokuwa nacho. Lakini ikiwa cheo chako kitakupa kiburi, cheo chako ukakitumia kwa maslahi yako na familia yako, utakuwa katika mtihani mzito sana. Shekhe mwenyewe alikuwa na uwezo wa kuishi maisha mazuri, maisha ya kifahari, lakini alisimama katika nafasi yake, alilelewa mpaka amefikia hatua ya kumsifu shekhe wake. Maana yake Kalelewa ipasavyo. Ndio maana mpaka leo twarika tunayo. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie, atupe nguvu, atupe afya, tuweze kulinda twarika. Sheikh alisema kwamba ikiondoka hii twarika, yatakayokuja kutokea hayajulikani. Maanake tupo katika nuru, basi tujitahidi kuitunza nuru yetu.